Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Bwana. Namshukuru Mungu kwa kuwa tena mbele zako mtazamaji wangu mpendwa. Naitwa Reverend Jerry Kinyumu, niko hapa Dar es Salaam na tunaongoza kanisa la Bwana Bonyokwa. Nataka nishiriki na wewe neno fupi kwa dakika hizi ambazo Mungu ametupatia mimi na wewe nipate kukuhudumia. Naomba tuombe kabla hatujasoma neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu nabariki jina lako e Mungu, kwa sababu umenituma nihudumie kaka yangu huyu na dada huyu ambao wananitazama na mioyo yao umeandaa ili wapate kupokea mbegu ambayo itamea na kuzaa mafanikio kwenye maisha yao. Bariki muda huu kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa katika Bwana, naomba tu tafakari neno letu katika kitabu cha Yohana sura yake ya 8 kuanza aya yake ya 31 hadi aya yake ya 36. Neno la Bwana linasema hivi: Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, ama mtajua kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wa Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amin, amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. 35 Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. 36 Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Mpendwa katika Bwana, nataka tuzungumzie dispositions za maandiko, na hasa sana tunagusia aya yake ya 32, mahali neno la Bwana Yohane akirekodi maneno ya Yesu anasema ya kwamba Yesu aliwaambia waliomwamini, na wale waliomwamini walikuwa Wayahudi, ya kwamba mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Neno la Bwana linasema walikuwa wamemwamini, ila Yesu akawaambia mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Yaani zaidi ya kumwamini, hawa watu walikuwa na haja ya kuwekwa huru. Kwa sababu gani? Kwa sababu ambaye ni mfungwa ana haja ya nini? Ya kuwekwa huru. Sasa neno la Mungu linaniambia hivi, hawa watu walikuwa na positive minds, na kwenye akili yao walikuwa wanajua kwamba wala sisi sio wafungwa, wala sisi sio watumwa, hatuna haja ya kuwekwa nini? Ya kuwekwa huru. Na kumbuka hapo tumesema ya kwamba inarekodiwa ya kwamba hawa watu walikuwa wamemwamini Yesu, na Yesu baada ya kuaminika na hawa watu akawaambia kwamba mnahitaji kuwekwa huru, na ili muwekwe huru mnatakiwa kujua kweli, na hiyo kweli mtakayoijua ndio itawaweka huru. And this is a fact ambayo nataka nigusie, mpendwa katika Bwana, upate kuielewa ya kwamba yawezekana umeamini Yesu Kristo katika maisha yako, lakini hujawekwa huru kwa sababu moja tu, kwa sababu ya kutokujua kweli. The fact that unaamini Yesu Kristo haijamaanisha ya kwamba wewe umejua kweli. Umepokea neno kuhusu Yesu, Umesikia labda ya kwamba alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako na ikakugusa ya kwamba alifufuka baada ya siku 3 na yuko kulia kwa Baba anakutetea. Ukasikia kwamba unahitaji kumwamini na ukamwamini Yesu, lakini more than that anahitaji uwe huru. Leo kama watu au waumini wanateseka na chanzo cha mambo kinachofanya kwamba waishi hayo mateso, wanateseka na kutokujua kweli, kwa sababu hiyo kutokujua kweli imewaweka chini ya utumwa. Na Mungu amenituma kwako kama nabii nije nikwambie kwamba lazima muda ama wakati wa utumwa upate kufikia ukomo maishani mwako, na huwezi kufikia ukomo tu kwa sababu una positive mind. Hao walikuwa na positive mind wakasema ya kwamba hatujawahi kuwa watumwa kwa sababu sisi ni uzao wa Abraham. Yes, umesimama na mtazamo huo ya kwamba wewe sio mtumwa, ya kwamba wewe sio mfungwa, ni vizuri, but that positive mind, hiyo positive mind haijafanya kwamba uwe huru. Maana kuwa huru yako inategemea na how far you know the truth. Unajua kweli ama hujui kweli. Yani unaweza kuwa na positive mind, kama hujui kweli huwezi kuwekwa huru. Ndio maana Yesu akawaambia ya kwamba licha kwamba nyinyi mnadai ya kwamba ni uzao wa Abraham, licha kwamba mmeniamini, mnahitaji kujua kweli ili mpate kuwa huru. Na kuna wengi ambao maishani mwao wameishi na hiyo positive mind na wanaendelea kusafa, wanaendelea kusafa, but wanangangana na kusema ya kwamba bado mimi sio mtumwa, bado mimi niko huru, I'm waiting for my time. Unasubiri muda na muda hutakuja, kwa sababu umekataa kujua kweli, kwa sababu umejificha hapo katika hiyo positive mind na kusema kwamba asilia mimi najijua. Ndio asilia unajijua wewe, huku sio mtumwa. Asilia unajijua kwamba umezaliwa na Abrahamu. Asilia unajijua kwamba umezaliwa katika dini, umezaliwa katika urokole, umezaliwa katika jamaa ya watu ambao wanamcha Mungu. It doesn't matter wapi umezaliwa. Mimi nimekuja na ujumbe ya kwamba Yesu amenituma kwako, ananiambia nije nikwambie ya kwamba kuna ukweli ambao unatakiwa kuujua ili upate kufunguliwa. A certain hidden truth ambayo Bwana amesema ya kwamba you need it. Ndio maana neno la Bwana linasema ya kwamba unahitaji kupokea maarifa ama ujuzi, na vyovyote ulivyo navyo gharamia ili upate ujuzi. Kuna watu wakati Mungu anataka awaelimishe, wanasema ya kwamba hatuna haja ya kuelimika kwa sababu kuamini inatutosha. Mpendwa katika Bwana, acha nikwambie, you need to know more than you know today. Unahitaji kumjua Yesu zaidi ya jinsi unavyomjua leo. Kwa sababu ya hiyo ndio Mungu amenituma nije nikwambie ya kwamba kweli itakuweka huru wewe. Pale ulipo leo sio pale unatakiwa kuwa, na kinachofanya usifikie ni kwa sababu hujajua bado kweli ambayo inatakiwa kukuelekeza mahali Baba anataka ufike. Umeng'ang'ania positive mind kwa sababu umeambiwa katika Mathayo 12:37 ya kwamba kwa kinywa chako ukikiri yale utakayokiri yatakujustify ama yatakuhukumu. Kwa hivyo kwa sababu nakiri ya kwamba wewe sio mtumwa, basi wewe hutakuwa mtumwa. Acha nikwambie, walikiri ya kwamba wao hawajawahi kuwa watumwa, lakini Yesu akahakikisha ya kwamba nyinyi ni watumwa wa dhambi. Na kumbuka hao walikuwa Wayahudi. Miongoni mwao kuna watu ambao walikuwa kama Paulo, ambao wangeweza kujidai na kujigamba na kusema eti kwamba they are blameless, hawana kitu cha ambacho kinawahukumu kulingana na sheria. Ila Yesu anapokuja anasema ya kwamba kuna kitu unatakiwa kujua ili utoke hapo ulipo. Ndio maana ninasema hivi, usirizike na mahali ulipo, utafute kujua zaidi Yesu, umjue katika vilindi vyake, umjue katika upana wake, kwa maana kutokumjua katika upana wake na vilindi vyake ndio imekuletea mipaka katika maisha. Ninakumbuka mtu mmoja anasema ya kwamba niliposoma katika kitabu nikaelewa ya Kwamba Israeli tulitakiwa kuwa watumwa hadi miaka 70 na muda umeenea ya kwamba sisi tutoke katika utumwa. Danieli akasema kwamba nikaomba. Wewe unaomba na haujui kile kinachotakiwa kuomba, kwa sababu hujakaribia ujuzi ama hujakaribisha ujuzi ndani mwako. Wewe huwezi kufunguliwa hata ukiomba for 40 days kama usipojua kinachokupasa kujua. Nimekuja nikwambie hivi ya kwamba prayer is not enough, maombi hayajatosha. Nimekuja nikwambie ya kwamba dhabihu unazozitolea hazijatosha, sadaka unayotoa haijatosha ili kukufungua na kukupeleka mahali unatakiwa kuenda. Kitu kinachokutaka ama kinachohitajika kwenye maisha yako ni kwamba, mpendwa katika Bwana, upate kuelewa ya kwamba there is a needed truth for you. Kuna ukweli unaohitajika kwa ajili yako ili utoke ulipo uelekee mahali Bwana anataka uende. Nimekuja nikwambie ya kwamba Mungu amenituma kama nabii katika maisha yako ya kwamba asili yako isikupatie kiburi. Ndio umekomalia katika dini, ndio haujafanya uzinzi, ndio haujaishi kama kahaba, ndio umeishi maisha ya kuomba kwa miaka 10 zilizopita, lakini maisha ya kuomba miaka 10 iliyopita sio hiyo itakupeleka mahali unatakiwa kuenda. Unahitaji kupokea ujuzi ya pale ambapo unaenda, na hicho ndicho watu wanakosa kuelewa. Biblia inasema Yusufu alikuwa anatafuta ndugu zake, na alikuwa anajua kwamba kawaida ndugu zangu wanalisha kondoo za baba yetu eneo fulani, na hapo ndio alikuwa anaelekea. Wakati anaelekea hapo, Biblia inasema akawatafuta akawakosa. Alihitaji apate mtu ambaye atamwambia hapana, ndugu zako wamenyosha kidogo, elekea hivi. Ujuzi ambao yule mtu aliwapatia ikaacha Yusufu aache kugaagaa. Umeomba miaka nyingi bado unagaagaa. Umehudumu miaka nyingi bado unagaagaa. Umetabiri miaka nyingi bado unagaagaa. Ni kwa sababu hujapokea ujuzi inayokufaa ili kuelekea pale ambapo Mungu anatakiwa uende. Na kiburi chako kimesema ya kwamba linda ulicho nacho. No, sio tu linda ulicho nacho. Zaidi ya ulicho nacho kuna ujuzi ambao Mungu anataka uaccess kwayo, ambayo itakuboost na kukubeba hapo. Nimekuja nikwambia kwamba kamba zinazokufunga ni kamba za ignorance, za kutokujua. Pepo umezikemea zimeenda, majini umeshindana nazo hazikuwezi, lakini roho kubwa inayokusimamia ni kutokujua. Na kitu kinachofanya usiendelee ni kiburi ulicho nacho cha asilia yako, cha jana yako, kwa sababu ukiangalia background yako haupate ambacho kinaweza sababisha ukubali kwamba wewe ni mtumwa. And their background ilifanya kwamba waanze kubishana na Yesu. Nataka Bwana akusaidie siku ya leo. Background yako isifanye ukose kupokea ukweli. Yesu akasema mumeamini sawa, ila you need the truth ili uwe huru. Yaani kiwango ambacho mko ndani yacho, hata kama hamuelewi ya kwamba nyinyi mumefungwa, mimi nikiwaona naona ya kwamba hamuko huru ili mufikie pale ninapotaka muende. Nataka ujue hiki. Kuna hatima ambayo Bwana anataka kuingiza ndani yake, lakini ili ufikie hiyo hatima, that destiny ambayo unatamani ufikie, ambayo Baba alikuambia labda miaka zilizopita kupitia unabii ama kupitia neno lake, najua Bwana anena na wewe, lakini ili ufikie hapo kuna ukweli ambao unahitajika kujua. Na Biblia inasema ya kwamba kufikia kweli kuna gharama ya kulipa. Biblia inasema na chochote ulicho nacho nenda ukapate ujuzi. I want to pray with you. Kuna mtu mmoja ambaye unanitazama na unanisikiliza hapo, unasema ya kwamba mchungaji, nilikuwa na kiburi, nilikuwa na kiburi kwa sababu ya mambo niliyoyajua, kwa sababu ya background yangu, ya pale ambapo ya sacrifices ambazo nilikuwa nimefanya. Asilia mimi niko mtumishi tangu utoto, asilia mimi niko mwimbaji tangu mtoto, asilia mimi ni mwombaji tangu mtoto. Haitoshi ndugu yangu, walikuwa na asili ya background kama kizao cha Abraham, lakini haikutosha ili Yesu awaone ya kwamba hawa watu wako huru. Akasema bado nyinyi ni watumwa, mnahitaji kuwekwa huru na mnahitaji kujua kweli. I want to pray with you.
Nataka nikuombee wewe ambaye una kiu, unataka ujue ukweli. Ninakwambia kwamba ili ujue ukweli kuna gharama ya kulipa. Na gharama hiyo ni kukaribia mahali ukweli unahubiriwa, mahali ukweli unafundishwa. This is the prophecy ambayo Mungu amenituma nayo kwako. I want to pray with you. Hapo tu shika screen ya TV yako, shika screen ya simu yako. Inawezekana uko kwenye usafiri, lakini shika tu. This is an act of faith. Hii ni tendo la imani. Nataka kuomba na wewe. Yes Lord. Remanaka sodobo koria basa. Manda basate kere mananda. Ezeke teria korobo senta imanaka tabasai. Rabo konta ya manai taya bakosa rabayanda. Baba yangu rimanaka sete rebokori ya basai. I release the anointing. Naachilia upako juu yake. Naachilia upako juu yake. Ivunja moyo huu wa kiburi ambao ulimwacha ajipige kifua kwa sababu ya background yake, ya asilia yake, ya jana yake, akafikiri hana haja kutafuta kweli. Na unaniambia nije nimwambia kwamba anahitaji kweli ili afunguliwe toka hii mipaka inayomzuia asifikie hatima yake. Receive this humbleness heart. Receive it with this anointing. Na Mungu akufungulie milango ya kupokea elimu, ya kujua na ujuzi ukuweke huru. Katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. God bless you.